Naam, mtazamaji, nipo na Friji Bovu hapa na nimemfuata ofisini kwake. Naona tabasamu kubwa sana ndugu yangu.
Safari ipo baba.
Eh?
Ah.
Watu wameanza, nimeona mitandaoni kwamba wanasema bwana Friji Bovu anaungaunga ili aende Morocco.
Umeona eh? Watu wanasema maneno.
Wanasema.
Ni kweli na ni kweli naungaunga ndugu yangu.
Naona akili kwamba unaungaunga.
Sana.
Eh?
Sasa unafikiria dola 1200 kwa usawa huu kibongo bongo unaitoa wapi? Dola 1200 unajua ni shilingi ngapi? Hiyo ni around
Kama milioni 3 na hivi.
dola, ngoja nipige hesabu. Ni hela nyingi. Ni hela nyingi.
Dola, lakini dola 1,000 na
Dola 1200 ni hela nyingi.
1200. Milioni 3 hiyo. Milioni 3 na kitu.
Ukipiga hesabu yake, ukipiga hii hela hii.
Piga kwa 2700. Mtu anasema 2700.
Sasa hivi imeshafika 2700. Haya, unajua inakuja shilingi ngapi?
2700.
Dola 1200 inakuja milioni 3,237,000.
237,000.
Sasa wewe kwa usawa huu milioni 3 friji bovu mimi naitoa wapi? Kwa haraka haraka.
Milioni 3,237,000 inatakiwa kwamba ushike mkononi uweze kwenda. Lakini mama akatoa ndege au utaratibu wa ndege mama uko vipi?
Uipeleke ili usafiri. Sasa ngoja nikwambie, milioni 3 unaweza ukawa nayo, lakini huwezi ukasema hiyo milioni 3 uichukulie kwenye safari, kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kufanya. Tunategemewa, familia zetu zinatuangalia sisi, majukumu ni mengi. Kwa hiyo unaweza ukasema tu bana, hii milioni 3 yote pap nipeleke nika ripoti mechi ya Simba ya finali. Of course unaweza ukasema ni moja ya historia kwenye maisha yako, lakini pia exposure pia kwenda Morocco na kuripoti matukio makubwa kwenye mataifa makubwa kama Morocco. Unajua Morocco ni kama Ulaya. Kutoka pale Morocco kwenda Spain unaenda na basi. Mwendo wa masaa mawili, matatu, manne, matano umefika. Kwa hiyo ukienda kule pia kuna faida zake, lakini kiusema ukweli kwa sisi hali yetu ya Watanzania tulionayo hatuwezi kusema tutupe hiyo pesa tukaripoti hizo mechi. Na ndio maana tuna ofisi zetu za kufanyia kazi, lakini wengine sisi tunafanya kazi zaidi ofisi ndio ione. Huwezi ukasema wa milioni nika approach nipewe milioni 3 ofisini kwa ajili ya kwenda kuripoti mchezo. Kwa hiyo umuhimu mimi ndo naujua zaidi inawezekana kuliko hata ofisi. Kwa hiyo kuna wakati tunaonekana tunajitutumua kwa lengo la nini? Kutengeneza kuwapa watu kwanza habari, lakini pia kingine ni ile passion ambayo tunayo kwenye hii kazi. Kwa hiyo unapoona timu inafika hatua finali, unatamani nayo pia uwe kwenye historia ya kwenda kuripoti yale matukio yanayofanyika katika mchezo wa finali. Na kwa uzuri ni kwa sababu Simba anaenda kuanzia ugenini Morocco. Kwa hiyo unaenda kuangalia atmosphere. Je, Simba anaenda kushindaje kule? Akishinda au akitoka sare, unakuwa tayari unaripoti matukio kwamba una motivate pia. Kalamu zetu sisi na vinywa vyetu pamoja na mic hizi ambazo unaziona pamoja na kamera zetu zina motivate pia wachezaji kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukawa unasema labda benchi la ufundi, wawekezaji kama Mohamed Dewji hivi, na wadhamini tofauti tofauti, serikali kama ambavyo ime motivate kwa upande wa ndege inatosha, haitoshi. Waandishi wa habari na wachambuzi wa masuala ya michezo nao ni ma inspiration wa kutosha, hasa katika upande wa timu, kwa sababu tunapokuwa tunaripoti taarifa vizuri na kuwapa wachezaji njia, mbinu mbadala, wanapaswa vipi kuingiaje dhidi ya RS Berkane, wachezaji gani wa kuchungwa, wanacheza staili gani, lakini pia unapokuwa una motivate pia unavyozungumza vizuri kwenye vyombo vya habari inawatia pia moyo wachezaji. Kwa hiyo na sisi pia tunakuwa tumechangia kwa mchango fulani asilimia kubwa kuona pia mafanikio ya klabu, namna ambavyo klabu ya Simba inakwenda, lakini pia hata vilabu vingine. Kwa hiyo tunatamani zaidi kufanya hivi kwa sababu tunapenda, ni passion na ni kazi yetu. Sasa ukiona watu wanaongea mitandaoni kwamba wana Friji Bovu anahangaika, nimemuona sijui anaombaomba sijui nini na nini, watu wanatuona kwenye ofisi za Simba tunatia huruma.
Umekuona kwenye ofisi za Simba mnatia huruma.
Actually kwanza ni rumors, ni uongo. Sikwenda huko kwenye ofisi za Simba na sijaenda kuwaomba Simba, lakini kubwa zaidi ni kwamba watu wanavyoandika ni kwa sababu wanatuona tunasafiri, na wameanza kuandika kwa sababu wameniona safari ya Egypt, wameniona safari ya South Africa.
South Africa.
South Africa nilivyoenda, wao walirudi Simba na mashabiki wao na wale waliosafirishwa kwa ujumla walirudi. Mimi nilibaki kule almost kama siku 3 siku 4 nimekaa South Africa. Kwa hiyo utaona wadau wanapenda kazi yangu, kwa hiyo kuna watu wana support, kuna watu wanapenda kile ninachokifanya. Na hivi ninavyozungumza, kuna watu wamesema Friji Bovu njoo kwenye kamera tuambie unataka uende Morocco. Yaani wewe jambo lako moja tu sema unataka kwenda Morocco.
Sasa mimi nataka saizi uwaambie wadau wako wakubwa kwamba Friji Bovu anatakiwa atoke Tanzania aende nchini Morocco kuwawakilisha na kuwapa taarifa kutokea nchini Morocco za Simba dhidi ya Berkane.
Kabisa. Wadau wanasema njoo tuambie, sababu wakisikia sikia kwa watu huko wanahisi labda utani, labda Friji Bovu anajiweza ataenda na mambo kama hayo, lakini kusema kweli milioni 3 ni hela nyingi sana. Nimekuja hapa kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiwajuza na sio tu kuwaomba, mara nyingi nimekuwa nikiona hata nikiwa natangaza mpira watu wanakuwa bwana, tuwekee namba tukuchangie, unatangazia vizuri na mambo kama hayo. Watu wa Marekani wanaweka hela, watu wa UK wanaweka hela, watu wa Oman wanaweka hela, watu wa Paris wanaweka, na hata Watanzania wengine wanaweka, watu kutokea South Africa.
Wa South Africa, mbona umewasahau? Wakati mimi nimeona kabisa wana majamaa South Africa.
Umeona jamaa South Africa ameweka. Kuna jamaa wangu mmoja yuko South Africa bwana, anaitwa Zuberi, ni Mtanzania anaishi pale Johannesburg. Na yeye pia ameshaweka.
Lakini sio Zuberi Kitenge.
Sio Zuberi Kitenge, achana Zuberi Kitenge bwana. Kuna mwanangu anaitwa Zuberi, yuko South Africa pale Johannesburg, ameshaweka, ameshatia baraka, ametia mkono wake. Lakini pia kuna rafiki yangu mmoja yuko Marekani, anapaswa kumtaja pia. Hiyo jana ameshafanya jambo. Jana uliona jana jambo nimekuonyesha asubuhi.
Umeonyesha ndio nimeona.
Kagra Aban USA hawa.
Na uzuri wakifanya jambo wanafanya jambo zito.
Jambo zito. Tena huyu jamaa amefanya jambo zito usiku wa jana. Naye pia ameguswa, ameshafanya. Unajua ukishasikia Marekani ni dola inakuja, ukichange kidogo unapata pata kamzigo, sio? Na watu wanaendelea kusupport. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanaendelea kuona watu wanaguswa, wanaweka.
Lakini Watanzania hutaki hela yao.
Lakini pia achana hao. Watanzania wanaweka. Kuna dada anaitwa Neema Panga. Huyu ni ndugu yangu kwa sababu ni ndugu yangu kutokea mkoa wa Manyara.
Ndio.
Naye anapenda sana kazi zangu za YouTube huku.
Kaweka
Kile ambacho nakifanya huwa anavutiwa sana. Of course amevutiwa muda mrefu, lakini leo ndo ameniambia bana, nimeanza kufuatilia muda mrefu sana. Natamani uende Morocco. Naye pia ameweka mkono, nimeona.
Morocco.
Asante sana. Unajua chochote kile ambacho nakitoa kwako unaweza kahisi kidogo, lakini kwangu ni kikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu inanipa mimi moyo wa kwenda safari hiyo, kwa sababu hii safari ya mbali na ni safari ambayo inahitaji kusema kweli nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshaanza kujishikashika. Sasa tunataka tuende Morocco kwa ajili ya kwenda kuripoti matukio na kwenda kuisemea Simba huko kile ambacho anaenda kukifanya, sio? Kwa sababu ni mapema sana. Unaenda labda tarehe 13 na kadi tarehe siku ya mechi ni mechi tarehe 17, kuna siku 4 hapo za kutulia, siku 3 hadi siku 4 za kutulia. Kwa hiyo huko unapata updates zote za kule, na ndugu zangu ambao mnabaki huku mnakuwa mnapata materials. Sijui unanielewa vizuri.
Ndo kazi yetu sisi.
Kwa hiyo inabidi na wewe unichangie kidogo.
Sawa, mimi lazima nikuchangie.
Utanichangia hapa kwenye kamera hapa hapa.
Mimi mtaona mwamala.
Utaona muamala. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa mbele yenu kuambia kwamba Friji Bovu nataka liende Morocco, na nataka kwenda Morocco kwa ajili ya kwenda kuripoti matukio na kuwapatia burudani ambayo mara nyingi mmekuwa mkiipata. Sasa ili mimi niweze kwenda Morocco leo nimeambiwa ni deadline. Natakiwa nifike kwenye ofisi za Simba. Unajua hapa tumeambiwa ni dola 1200, tumeambiwa tuipeleke, lakini pia tupeleke 60,000 kwa ajili ya visa. 60,000 ninayo tayari. Ni swala tu la kupeleka, lakini lazima niwe na uhakika. Siwezi kwenda kuomba visa kama sina uhakika wa kwenda wapi?
Morocco.
Wa kwenda Morocco, nitakuwa nadanganya. Kwa hiyo nikishapata uhakika asilimia 80 hadi 90, ikishafika 80 mimi naweza nikajazia. Yaani ikishafika au 70, asilimia 70 ya kile ambacho nakitaka, mimi naweza nikajazia.
Unajazia mwenyewe.
Nikaingia mfukoni nikaweka. Mimi naye unafikiri ndo sina hela ndugu yangu.
Hela unayo.
Hela ninazo ya kuongezea.
Ofisi kubwa kama hii ndugu yangu.
Hela ya kuongezea ninayo. Kwa hiyo najaribu kuangalia wadau wangu wanafanya nini. Sasa kama uko sehemu yoyote nje ya nchi, natoa namba ya M-Pesa ambayo ni rahisi kwa watu wa Marekani wana experience kubwa sana kile ambacho mara nyingi wanakifanya, watu wa UK, watu wa Oman, watu wa Dubai, watu wa Spain, watu wa Ufaransa, watu wa Nigeria. Ndugu yangu Kenny pia kutokea Lagos Nigeria alinisupport kwenye safari ya Afrika Kusini bwana. Kenny mwanangu kutokea A Town Arusha, yeye sasa hivi anafanya kazi pale Lagos Nigeria. Kwa hiyo naye pia alinisupport kwenye safari ya South Africa. Huku sitaki kumgusa. Akiguswa ni yeye na roho yake. Ila huku sitaki kumgusa sababu mwamba alijitutumua, alitoa mzigo. Nikaenda South Africa. Sasa kwa watu ambao mnawiwa na mnatamani mkapate updates za moja kwa moja kutokea Morocco, unanisikia vizuri? Nawapa namba za M-Pesa ambazo hizi unaweza ukatuma popote pale ulipo nje ya nchi, ndani ya nchi. Hizi namba rahisi sana. Nazirudia mara mbili mara tatu, alafu nitawawekea pia kwenye screen hapo zinatembea. Ni 0763. Lakini kama uko nje ya nchi unaweza kaanza na plus, yani jumlisha 255, alafu 76 32 29 18 4. Nairudia. Ukiwa nje ya nchi unaanza na jumlisha 255 76 32 29 18 4 mwisho. Hii ni namba kwa ukiwa nje, ukiwa ndani. Ukiwa ndani ya Tanzania unaweza kaanza hivi hivi au kaanza na ile 07 ngapi ngapi. Lakini ni rahisi sana hii namba ukiwa nje ya nchi kuianza hivi ili uweze kupata kutuma muamala wako. Na kabla hujatuma muamala, Hakikisha jina linakuja Pasco David Lagweni au inakuja tu Pasco Lagweni. Ukiona Pasco Lagweni unajua Lagweni ndio jina la ukoo eh?
Ukiona Lagweni weka mzigo, thibitisha.
Ukiona tu mzigo, ukishaona jina linakuja Pasco Lagweni ujue ndo mimi bana. Sasa mimi naitwa David Pasco, lakini ukiona Pasco Lagweni weka hapo ndo unathibitisha mzigo unakuja.
Thibitisha. Thibitisha.
Ni kabla pia kama una wasiwasi unaweza ukanipigia kabla. Kwa watu walioko nje ya nchi, najua namba zangu za WhatsApp nitawatajia. Hii sio namba ya WhatsApp. Walioko nje ya nchi naweza nikawatajia namba za WhatsApp, lakini pia kwa hapa Tanzania namba za Airtel zinapatikana kwa WhatsApp pia hizi wakiwa nje, kwa sababu watu wa nje wananipigia kwa WhatsApp ili waweze kunipata. Bana ni wewe kweli? Hivyo sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo nairudia hii namba 0763 229 184, yani 0763 22 91 84. Hii ni M-Pesa ambayo unaweza ukatuma sasa na ukawa fanyika baraka sana. Lakini pia namba za WhatsApp ambazo unaweza ukanipigia ukiwa nje ya nchi huko ili kuthibitisha kama ni mimi kweli ni 0688 501 375, 0688 501 375. Namba za WhatsApp ambazo unaweza pia ukanipigia au ukaniuliza kwa WhatsApp, bana ni wewe, nipigie hata video call, kwa sababu siku hizi watu ni matapeli, watu wanaiba sana. Bana ni mimi ni Friji Bovu, lakini kumbe mtu anakupiga. Sasa ili upate uhakika, nipigie kwa hiyo namba video call, utaniona ni mimi, alafu mwisho wa siku tu supportiane, tusafiri. Unajua muda umeenda sana na hii ni deadline, nimeambiwa nipambane nipate hela mapema zaidi ili nisafiri. Nisiposafiri kwenda Morocco nitaumia. Yaani ni bora nisingeenda Egypt wala South Africa, ila Morocco ni muhimu sana kwenda kwa sababu Simba wako finali. Tangu 1993 Simba alifika finali dhidi ya Stella Abidjan 0-0 kule Ivory Coast, anafungwa goli 2 katika uwanja wa Shamba la Bibi pale uwanja wa Uhuru. Lakini Simba hii walioitengeneza kwa sasa, Simba ya Fadlu, wanaweza akaenda kupambana ugenini. Kama aliweza kupata suluhu ya bila bila dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya kina Mabululu. Hii timu ya Al Ahli Tripoli na hawa ukiangalia RS Berkane, aina yao uchezaji hawana tofauti kubwa sana. Ni wale wale, kasoro tu labda ni eneo ambalo ni la ukomavu. Hawa ni wakomavu, RS Berkane wamechukua ubingwa, lakini pia washafanya vizuri pia kwenye ligi. Unajua tangu mwezi wa tatu jamaa alishachukua ubingwa. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids na benchi lake ambalo lilitoka pale Raja Casablanca wanawafahamu vizuri sana RS Berkane. Naamini anaweza kaenda kufunga booster pale, alafu mwisho wa siku akapata matokeo. Nilisema kitu saa zile kama ulinisikia kwamba miongoni mwa wachezaji wa kulindwa mpaka sasa hivi ni Elie Mpanzu Kibisawala. Kesho kwenye mechi ya KMC, Elie Mpanzu akicheza dakika zake 45 za kwanza inatosha. Hakuna haja ya kumtumia kumuumiza, kwa sababu akiumia ile ndio engine ya Simba kwa sasa. Lakini pia mchezaji mwingine wa kulindwa ni Yusuf Kagoma. Anapaswa kucheza muda mfupi akaenda kupumzika pia. Kina hata Kapombe pia. Hawa ni wachezaji ambao hawataki kuchoka sana. Kina Zimbwe anapaswa kugusagusa dakika chache zaidi. Kocha hapaswi kuwakumbatia sana. Mechi ya KMC Simba anaweza akashinda mapema. Sasa kwa nini ukae na wachezaji wako? Watoe mapema, lakini pia wasikae sana na mpira mguuni. Kwenye mechi kama hizi za KMC unaweza ukaumia, ukashangaa safari ni kwenda huko Morocco, unatakiwa usafiri, kufika Morocco ni mbali, lakini pia bado unahitaji kupumzika ili kutengeneza mwili sawa, uweze kuwa na nishati ya kutosha kwenye mechi, sio? Kwa hiyo naamini Fadlu Davids akikomaa hii mechi anaweza kaenda kutoka nao suluhu. Wakizubaa wanaweza kafungwa pale kwao. Hao jamaa wakizubaa, sababu atakuwa anaenda kama mbwa mwitu, alafu huko hajafunga milango. Fadlu ana akili, kama aliweza dhidi ya Tripoli Libya, Al Ahly Libya, Tripoli ya Libya, anaweza kafanya chochote, alafu akienda kwa Mkapa ni kwenye tanuru la moto. Kwa hiyo mimi naamini hii mechi inaweza ikawa mechi nzuri na Simba pengine wakatengeneza rekodi au historia kwamba wamemtoa Mwarabu, tena bingwa ambaye ashawahi kuwa bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Bwana, tuko pamoja, tuonane. Mzigo wako vipi? Peter njoo nipe mzigo bwana.
Tutaunganisha sisi bwana wewe.
Peter njoo hapa.
Mzigo nakupa mwanangu.
Sisi tunaunganisha mzigo.
Ngoja aje kijana wangu.
Bana, familia yangu David Pasco, safari ya Egypt kaenda nilichangia. Safari ya Afrika Kusini ameenda nimechangia.
Umechangia kama ofisi.
Siwezi kushindwa kuchangia safari ya Afrika Kusini.
Ya Morocco.
Kwa hiyo lazima nitoe. Sio kama mzigo haupo. Mzigo upo, lakini sasa inabidi uchangie kwa mfumo wa dola.
Ndio.
Hela zipo. Si unaona hela zipo.
Ana hela nyingi sana. Ana hela nyingi sana.
Hela zipo. Kwa inabidi achangie, lakini ziwe inabidi zigeuke kwenye mfumo wa dola.
Inabidi ziwe kwa dola hizi.
Basi sawa, na mimi nakwambia wewe ambaye unataka mimi hilo limeisha.
Kwa lazima tumchangie. Nitaka nione mchango wako. Maana yake ni kwamba tunasaidia Friji Bovu lisafiri kuleta update Tanzania.
Hilo limeisha. Lisafiri.
Na wale wanaoongeongea mtandaoni unawaambiaje bwana?
Na mimi nasema
Peter Pashe.
Ngoja nikwambie Dave.
Hawana shida.
Kuongea mtu ni haki yake.
Ndio. Ndio.
Yaani mtu kukupasua mtandaoni ni haki yake.
Ni sawa.
Na wewe kuna muda mwingine unakera. Lazima watu wakupasue.
Kwa wanatumia upenyo.
Ni vitu vya kawaida, mtu akikupasua ni sawa. Kwa mfano sasa hivi Shabiki wa Yanga kukupasua, wewe unafikiri si ndio furaha yake kupasua? Lakini shabiki wa Yanga kama anapenda mchezo, maana yake atakusupport kwa kile ambacho unakifanya.
Kwa hiyo leo hata watu wa Yanga wanaweza kanichangia hapa.
Leo atakuchangia na naamini kwa hiki ambacho tunakizungumza hapa lazima tukuone Morocco.
Asante sana. Peter bwana, wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu wa muda mrefu.
Mi baraka ninakupa.
Asante sana.
Yani wasione safari za Devi, mimi niko nyuma carpet, niko undercover.
Ndio. Ndio.
Anaenda yeye.
Ndio.
Tunaanza mmoja mmoja. Hatuwezi kwenda wote.
Msimu ujao Peter, tunakwea pipa. Mimi naenda kusafisha barabara.
Mmoja mmoja.
Naenda kuondoa vumbi.
Kachonge ramani.
Naenda kuchonga ramani.
Kachonge ramani.
Msimu ujao tunasafiri wote, tunakula flight. Sasa hivi ni economic class tunakulaga, ila baada ya hapo tutaanza kula business class.
Lakini
Kabisa.
pia hata wadau wenye makampuni mbalimbali tunawakaribisha. Ni sehemu yenu ya kutangaza biashara pia.
Hiyo ni point kubwa sana.
Kwa hiyo makampuni mbalimbali, ndugu zetu wenye uwezo wa kuweka chochote, weka chochote. Leta hata bidhaa zako, sisi tunaondoka nazo, si ndio?
Yes, kweli na
Kikubwa Friji Bovu aweze kutoka Tanzania kwenda nchini Morocco kwa ajili ya fainali, na anapokwenda kule
ameongea point kubwa huyu. Mimi nilisahau kuambia.
Bosi wangu Moprint mpaka sasa sijaona.
Bado hajaweka hela.
Mpaka bosi wangu Moprint and Stationery.
Mo print vipi? Yaani watu wenye makampuni, Mr.
Chambu bosi.
Chambu, sasa Mr. Chambu amelala sana. Wewe una kampuni yako, kuweka 300,000, 200,000 ushindwi, 100,000, laki ngapi?
Kitu kidogo sana.
Mimi napoenda kule ina maana nakutangazia wewe. Nikianza kupiga maneno yangu pale naweka pale bango lako au na mimi napiga maneno kuhusiana na bidhaa zako. Kwa hiyo bidhaa inaruka ikiwa Morocco, tegemee nini bwana?
Na bidhaa zako
Yaani mzigo wako unasifiwa kutokea Morocco, inaleta raha sana.
Morocco,
Tena Morocco sio Morocco tu. Morocco kwa karibia na Spain.
Usiogope, sio mzigo, sio kwamba eti milioni 2, milioni 3,
wanakuambia njia panda ya Ulaya.
Hela kawaida, hela kawaida.
hela ya kawaida tu. Njoo tuongee namba hizo hapo, tukurushie biashara yako iende mjini.
Sasa
Bana, kila la heri.
Bana, asante sana.
Kila la heri.
Morocco ipo eh?
Morocco uhakika.
Morocco mapema ndugu yangu, usiwaze.
Morocco uhakika.
Kwa hiyo mwanangu nisitietie huruma sasa. Uhakika.
Sasa hivi acha unyonge.
Anaosema Devi anatia huruma, yeye ndiye anatia huruma, kwa sababu mpaka sasa hivi wanajiuliza jinsi gani wanamkaba kibisawala.
Unyonge, waache unyonge.
Wacha, lakini wacha waniseme bana, ndo safi.
Kwa hiyo waache wao pambana kibisawala. Acha kusema ndugu yangu.
Si ukishakuwa mkubwa, ukishavuka level lazima usemwe kaka.
Wanasema ukuu wako ndo unaonekana sasa.
Watu wanamsema Mwamposa, watu wanamsema Kuhani Musa kila kukicha.
Kabisa.
Sasa wanategemea nini? Mimi nani nisiseme? Nisemeni ndugu zangu, ninyoosheni, nikizingua ninyoosheni, lakini na mimi nawanyoosha pale ambapo mkizingua. Asanteni sana, wekeni mawe.
Sawa.